Hakika ni neema ya Mungu wetu ambayo ni kubwa sana kwenye maisha haya ambayo Mungu ametupatia. Ni Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka wa Bwana wa 2024. Na leo tunaenda kumalizia somo letu ambalo linasema tunda la Roho katika ladha ya kiasi. Tutakwenda kuangalia maneno ya Mungu kama yalivyoandikwa kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 5 mstari ule wa 8. Tunaelekea ukingoni mwa somo ambalo limebeba tunda la Roho. Tulipokuwa tumeanza ule upendo, tukaendelea furaha, amani, utu wema, uvumilivu, upole, na sasa tunamalizia kiasi. Wengi mara nyingi katika umaliziaji hawamalizii vizuri, wanasema upole kiasi, kumbe ni maneno mawili tofauti. Upole ni kivyake na kiasi ni kivyake. Hatuchanganye haya maneno. Hauwezi ukasema unatakiwa uwe mpole kiasi, upole ukizidi sana unakuwa ni ujinga. Upole unabaki kuwa upole, ujinga unabaki kuwa ujinga. Leo tunaangalia kiasi. Nini maana ya neno kiasi? Tunaposema kiasi, maana yake ni kujitawala. Mtu ambaye hana kiasi hana sifa ya kujitawala. Tunapokuwa na kiasi, lazima tujitawale, lazima kuwe na kutawala hali ya maisha yako. Ule ndio inaitwa kiasi. Hili ni tunda la Roho, ni ladha inayokuja ambayo Roho Mtakatifu anaiachilia. Lazima tujitawale, iwe ni kimwili ama iwe ni kiroho, lazima tujitawale, lazima tuwe na kiasi. Nitakuonyesha kwenye kiroho ukiasi unakuwaje tukifika kwenye kuchambua karama, lakini kwenye mwili pia lazima tujitawale, lazima tuwe na kiasi. Na yako maandiko ambayo yanamuonyesha mwanadamu amepewa uwezo wa kufanya vitu kwa kiasi. Twende tukapate kuangalia maandiko haya ambayo mwanadamu alipewa afanye vitu kwa kiasi. Tunaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 31. Mungu aliweza kutengeneza hali ya kiasi kwa mwanadamu, akampangia namna ambavyo mwanadamu anapaswa kufanya. Akawapa miche ya kondeni, akasema miche hii mnaweza mkala, lakini akamwambia chochote kinachotambaa, chochote kinachotembea kuleni. Sasa mimi na wewe tunaweza tukala chura. Kwa hiyo kuna namna ya maeneo fulani, jamii fulani inajitengenezea kiasi. Tusipokuwa na kiasi tutaharibikiwa. Sasa tuangalie maeneo ambayo tunapaswa kuwa na kiasi katika maisha yetu. Eneo la kwanza ni eneo la chakula, na hapa nitapiga katika hali ya mwili na rohoni. Twende tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 14 mpaka 21. Hiki ni chakula ambacho wana wa Israeli walikuwa wamepewa na Mungu. Kile chakula kilikuwa kinaitwa mikate itwayo mana kwa Kiebrania. Biblia imejaribu kufafanua ikasema ni kama maandazi membamba ambayo yana ladha zote. Sasa ile mikate ilikuwa ukiweka inabadilika, inaharibika. Ndio maana nikwambia kiasi kinapaswa kwenye eneo la chakula. Ukipewa maagizo kula kiasi, kula kiasi. Na hata kwenye mambo ya rohoni nishawahi kukwambia kwamba neno la Mungu ni chakula cha uzima. Kiasi ni kujitawala, umetosheka, unaishia hapo. Hilo ni eneo ambalo tunatakiwa tusimame nalo na tutendee sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Eneo la pili, kuwatembelea wengine mara kwa mara. Kwa lugha rahisi, kuwa kiguu na njia, yaani kila wakati, kila saa. Sisi umeenda kwa mtu umeondoka, sisi umeenda, nimekuja piga story umeondoka. Sio vibaya kutembeleana. Naomba unielewe vizuri kabisa, tunajifunza neno la Mungu likusaidie. Twende na mimi tuangalie Mithali sura ya 25 mstari wa 17. Jambo la tatu, kiasi cha kutumika katika karama ya Mungu. Hiki sasa naomba unielewe vizuri. Simaanishi kwamba unapomtumikia Mungu upunguze muda wa kutumika. Inamaanisha nini? Twende kwenye andiko linasemaje kwa habari ya kuwa na kiasi kwenye utumishi. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 3 mpaka wa 8. Sasa nini maana ya haya maandiko? Kuwa na kiasi kwenye kutenda kazi ya Mungu iko hivi: kuwa na kiasi Simaanishi upunguze muda wa kumtumikia Mungu, hapana, ila usitoke nje ya kile ambacho Mungu amekupatia, kwamba hata kama panakuwa na mabaya kiasi gani, kama wewe ni nabii utabaki kuwa nabii, kama ni mchungaji baki kuwa mchungaji. Uwe na kiasi katika kumtumikia Mungu. Tuangalie jambo la nne. Kiasi kingine tunaambiwa kiwe katika kuongea, kuongea kwa kiasi. Wapendwa, haya sio maneno yangu, ni Biblia. Kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 19. Halafu tutaruka tutasoma sura ya 17 mstari wa 27. Kama Wakristo wenye safari ya kwenda mbinguni, tunatakiwa tuwe na nini? Na kiasi kwenye maongezi yetu. Hatupaswi kuzungumza kupita kiasi, kwa sababu tukiwa tunalijamu kwenye vinywa vyetu tutaepukana na kutenda uovu, kwa sababu uovu mwingine unatokana na kuongea. Jambo la tano, kuwa na kiasi katika kuwaza. Unachokiwaza kisipitilize. Twende na mimi tuangalie Injili ya Mathayo, Mathayo sura ya 12 mstari wa 33 mpaka 35. Lazima tuwe na hali ya kujitawala kwenye kuwaza. Mwingine anawaza maisha ni magumu, anadiriki kusema hivi, si basi nikajiua. Hayo ni mawazo mabaya, kwa sababu Mungu anasema ninawazia mambo ambayo mawazo yako sio kama mawazo yenu. Tunatakiwa tuwe na mawazo chanya yenye kumpendeza Mungu, tusiwe na mawazo mabaya. Mawazo yetu yasizidi mpaka tunatenda dhambi. Jambo la sita, tusijikinai katika mali na fedha. Twende tuangalie Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 10. Anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Niulize swali jepesi, humu ndani kuna mtu ambaye hapendi fedha? Hata mimi napenda fedha. Tunatakiwa tuitafute fedha, lakini tujue namna gani ya kuweza kujibehave katika masuala ya fedha na mali, kwa sababu Biblia inasema wengine wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Mtu yuko tayari auze utu wake kwa sababu ya fedha. No. Eneo la saba, kiasi katika shughuli za ulimwengu, na hii nimeizungumza, nimeiweka pamoja na kujikinai. Shughuli za ulimwengu, tusifungwe na mambo ya ulimwengu. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 31. Jiingeji sana kwenye mambo ya roho, jiingeji sana kwenye vitu ambavyo vya kumtafuta Mungu. Utaona vile ambavyo Mungu anashughulika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Simama tuweze kuomba pamoja.